Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kulingana na kenyans.co.ke imeweza kuchapisha taarifa kuhusiana na naibu gavana wa Homa Bay Mheshimiwa Joseph Oyugi ambaye ameweza kuponea assassination iliyokuwa imeweza kupangwa dhidi yake. Hayo yote yaliweza kutokea usiku wa Jumapili. Kulingana na kenyans.co.ke ni kwamba Homa Bay Deputy Governor Joseph Oyugi survive assassination attempt in Kasipul. Naam, mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukushukuru wewe hapo unayezidi kutupa support katika YouTube channel hii kwa kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vema uweze kufanya sawia. Naam, mtazamaji, imeweza kuratibia kwamba jamaa mmoja wa karibu wake Mheshimiwa Joseph Oyugi aliweza kumsihi kubadilisha gari alilokuwa akilitumia kuelekea nyumbani ili aweze kuponea mipango mibaya iliyokuwa imeweza kupangwa dhidi yake. Na mtazamaji, amini usiamini, kweli Mheshimiwa Joseph Oyugi aliweza kufanya hivyo, na hatua hiyo iliweza kumsaidia pakubwa, kwani gari ambalo aliweza kutoka na kulibadilisha kutumia gari jingine, yeye kutangulia kufika nyumbani mapema kabla ya taarifa kumfikia ya kwamba gari alilokuwa analitumia limeweza kushambuliwa na watu wasioweza kujulikana, na kwa kweli aliweza kuponea mipango hiyo mibaya iliyokuwa imeweza kupangwa dhidi yake. Ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Asante.